Tumerejea tena mtazamaji wa Top Plus TV, karibu sana sana sana. Na hapa leo kuanzia Jumatano hii na Jumatano nyingine ikipendezwa, basi tutakuwa naye hapa mkurugenzi wa Grace Products Limited Dr. Elizabeth Kilili, na tutakuwa pia tunazungumza mambo mbalimbali kuhusiana na urembo wa asili, utanashati wa asili, hasa kwa kusisitiza matumizi bora kabisa ya bidhaa za asili kutoka hapa nchini Tanzania, bidhaa za Grace. Wamekuwa wadhamini wetu katika vipindi vingi sana hapa Top Plus TV. Kipindi hiki pia ni kimojawapo cha Top Morning Power. Kwa hiyo tukaona isiwe shida pia watu wakiendelea kupata elimu kutoka kwao, kwa sababu wao pia ndio wanafanya watu wakajivunia hii leo muonekano ambao umekuwa ukipendezesha machoni mwa watu. Kwa hiyo tutakuwepo naye hapa na tutazungumza mambo mengi sana, na kwa kuwa yeye pia ni mtaalamu katika hayo, akiwa amebobea sana kwenye kampuni pekee tu ya Grace Products ina zaidi ya miaka 10 na imejikita huko katika utengenezaji wa vipodozi au bidhaa za asili ambazo hazina kemikali kabisa. Kwa hiyo tutakuwepo naye hapa tukifahamisha mambo mengi yanayohusiana na urembo, utanashati, lakini kujua pia hata bidhaa ambazo zinatengenezwa katika kampuni hii bora ya Grace kutoka nchini Tanzania. Na moja kwa moja nimkaribishe niungane naye hapa kwa ajili ya kufahamu hayo. Nianze kusema shikamoo mama.
Marahaba, ujambo?
Jambo, kwema.
Kwema?
Karibu sana.
Ya, nimefurahi kuwepo mahali hapa.
Na si pia tumefurahi uwepo wako hapa, tunabarikiwa pia kuwepo na wewe mahali hapa.
Nami pia nabarikiwa. Ya.
Kuna wewe ni mtu ambaye unafahamika sana Tanzania, nje ya Tanzania, lakini wanasema kila siku huwa tuna watu wapya ambao wanataka kukufahamu zaidi. Dr. Elizabeth Kilili mimi namfahamu kama mkurugenzi wa Grace Products Limited. Kuna mwingine leo ndo ikawa mara yake ya kwanza kabisa, wow, huyu ndo Dr. Elizabeth Kilili. Nataka kufahamu kidogo kuhusu wewe.
Ya, ndio mimi Dr. Elizabeth Kilili.
Mwambie mtazamaji kwamba bwana mimi ndo mkurugenzi,
Yeah, of course,
vyeo vingi sana unavyo.
naitwa Dr. Elizabeth Kilili, ni mkurugenzi wa Grace Products Limited, ni mama mchungaji, lakini pia ni mkurugenzi wa Top Media.
Okay.
Yeah.
Karibu sana.
Asante sana.
Na moja ya kitu ambacho nilishawishika sana kukuuliza, akasema Dr. Elizabeth Kilili akija hii kwa Jumatano ya kwanza kuna vitu kadha kadha wa kadha tunataka kuvifahamu kabla ya kwenda kwenye yale madarasa ambayo baadaye nafikiri tutakuja kuyapata yanayohusiana na mambo haya ya urembo na utanashati. Dr. Elizabeth Kilili ilikuwaje akaamua mimi nataka kuanzisha kampuni lakini ambayo inadili na uuzaji au kusaidia watu kwa kutumia bidhaa za asili na sio kama trendi ya vitu vingine ambavyo vinaendelea kwamba watu wengi najua wamejikita kwenye matumizi ya vipodozi vya ambata sumu ambazo wanaamini kwamba vinawatoa sehemu moja na kupeleka sehemu au vinafanya waonekane wa shine zaidi.
Okay.
Lakini wewe Dr.
Na wengine vipodozi tu, sio viambato sumu tu, wanatengeneza vipodozi lakini vinavyotumia kemikali.
Elizabeth Kilili sio viambato sumu, vipodozi tu vinavyotumia kemikali. Ila wewe ukaja na mawazo tofauti kabisa, ukasema mimi nataka Watanzania sasa hivi watumie bidhaa hizi.
Yeah. Yeah, swali lako zuri sana mpaka kutengeneza hivi vipodozi. Mimi kama unavyoniona ngozi yangu imependezeshwa kwa sababu ya hivi vipodozi, lakini mwanzo ngozi yangu ilikuwa mbaya sana, ukiacha ule uhalisia ambao nilikuwa nimezaliwa nao. Nilikuwa na rangi nzuri sana, brown ya kupendeza tu toka nikiwa binti huko, lakini baadaye unajua tena tunapokaa wadada tofauti, wa mama, unamwangalia mwenzio ngozi yake, unajikuta unatamani ile rangi ambayo aliyokuwa nayo, kwa sababu sisi wenyewe yani sijui tumeumbwa hivyo, hata sielewi, yani tumeumbwa tu hivyo, yani kujikataa tu ngozi yetu, basi tunatamani kuwa kama wazungu. Kwa na mimi nikatamani kuwa kama mzungu.
Okay.
Katika kutamani kuwa kama mzungu nikatumia hivyo vipodozi ambavyo Niliona watu wakitumia wanabadilika rangi zao, wanapendeza. Ukweli wanapendeza, yaani ni ukweli ambao usiojificha. Rangi nyeupe bwana ina mvuto zaidi kuliko ya tuongee ukweli.
Unavutia.
Lakini kwa kipindi hicho ambacho sielewi faida ya kubaki pia kuwa na rangi yako nyeusi, lakini tulikuwa tunaamini kwamba kung'aa, yani labda ndo unaweza sijui ukapendwa zaidi, sijui ndio ukaonekana vizuri hata unapokuwa stejini. Na ndio tunaona leo hata wasanii wengi yani bila kujipitisha pitisha kidogo.
Muonekano unamata hapo.
Aha. Kwa hiyo na mimi nikajikuta nimeingia huko, kaanza kutumia hivi vipodozi. Sasa nikaenda mbali zaidi, nikajikuta kwamba vipodozi navyovipaka tu kama vile yani kama sivielewi elewi, yani kama havinipendezeshi zaidi. Kwa hiyo na mimi nikaanza kuwa mtundu wa kuanza sasa kuchukua vipodozi mbalimbali, yani tube hizi ambazo unajua kuna wakati mtu ukiumwa ngozi, ukiwa na tatizo la ngozi labda mba au fungus au labda umepata labda umeng'atwa na mbu ukapata vidoadoa fulani, unajikuta vile vidoa unakuwa kama uvipendi hivyo. Kwa hiyo unaenda hospitali, hospitali unaandikiwa vitubu vile. Sasa ukivipaka vile vitubu kwa sababu tu ya kuponya lile tatizo ambalo ulikuwa nalo, unakuta ile tubu kama imekupendezesha hivi.
Okay.
Sasa nikajikuta nimeingia huko sasa, kwamba sasa hata hivi vipodozi ambavyo napaka japo ndio vina viambato sumu, lakini tubu kumbe ni nzuri zaidi. Kipaka ni ndani ya siku 5 ngozi inakuwa imependeza, nina mvuto.
Umemeremeta.
Lakini kumbe ile ni dawa ambayo unatakiwa tu upake ndani ya siku 5, lile tatizo ambalo ulikuwa nalo likiisha, basi ile dawa unaachana nayo.
Unaachana nao.
Sasa mimi kwangu nikatumia kama urembo, umeona eh?
Okay.
Sasa katika kutumia kama urembo nikaanza na mimi utundu wangu kwamba kumbe inawezekana ukatumia tu kama urembo, lakini sio kama dawa tu. Kwa hiyo nikaanza kuwa nachanganya ile, yaani unajua katubu kanakuwa kadogo of course. Unaweza kujikuta umepewa katubu kadogo kama haka. Sasa kale katubu kutokana unataka ukapake sasa mwili mzima ili ngozi yani iwe sawa.
Yote yani iwe sawa moja.
Kwa hiyo unajikuta ndani ya siku 5 katubu ka 3500, unakuta vingine shilingi 7,000 nategemea na tubu ambayo daktari alikuandikia hospitali.
Kameisha.
Nikawa nafanya sasa ule ndio urembo wangu. Sasa nikaenda mbali zaidi kwa baada ya kuona kwamba napendeza, ninavutia na najiona kabisa kwamba yani na mimi yani niko katika urembo, yani ukipita mahali kila mtu anakutamani, basi kichwa kinazidi kuwa kikubwa.
Watu urembo una
Kwa hiyo nikaenda mbali zaidi. Mimi nikawa siaminigi kwenye swala kitu eti kime expire. Mimi naona kwamba bwana hivi watu wanaongea tu hivyo vilivyo expire niuzieni mimi. Kwa hiyo mimi nikasa nakusanya zile ambazo zime expire, naweza nikachukua tube zangu 10 aina tofauti tofauti, nikaanza kuwa natengeneza mikorogo yangu na mimina kwenye kikopo, nazijaza mle. Chukua sabuni, zile sabuni za zamani sitazitaja kwa majina, ambazo hata ulikuwa ukioga tu, wakati mwingine tulikuwa tunagandisha povu lake ndani ya wiki moja. Kwanza ndani ya wiki moja unapata mateso fulani, ngozi inakuwa kama imekakamaa, yaani mpaka inafika mahali ile ngozi inajibandua. Kwa hiyo inavyojibandua sasa unapata ule weupe. Kwa hiyo nachukua sana zile sabuni nazikwangua, nachanganya kwenye kopo. Nia yangu nini? Nipate nyingi.
Package kubwa.
Yes. Nikaenda mbali zaidi, maji ya betri yako wapi? Unajua maji ya betri pia ukimwaga hapo ni shughuli. Jiki ukifulia nguo, nguo inatakata.
Unajua shughuli alafu unataka kuiweka kwenye mwili.
Umeona? Habari ndio hiyo. Sasa kama inatakatisha nguo, basi ina maana kumbe hata na mwili wangu utatakata.
Ngozi inatakatisha.
Yes. Kwa hiyo nikawa nachanganya. Kwa hiyo unapata nia yangu mimi nipate kitu kingi. Yaani niachane na vile vitu vya kupaka tu siku 5 umetumia gharama nyingi.
Umemaliza.
Sasa ile tube ambayo inauzwa 5,000 unajikuta kwa sababu ime expire unauzwa 1,500, 2,000. Kwangu mimi ni faida, unajua eh? Kwa hiyo nikawa napaka vile. We, ungeniona mimi zamani. Yaani hawa mnaoita Waarabu sijui. Unajua Waarabu kidogo sijui wao wanatumia nani gani, lakini kuna ngozi fulani hivi ambazo Waarabu wanazo. Yaani niliwapita sasa nikawa ng'ari ng'ari. Kwa hiyo nilifanya huo mchezo wa mikorogo ya kujitengenezea mwenyewe kwa Kwa muda mrefu sana, kama miaka 18 hivi nafikiri.
Mm. Da.
Lakini sasa baadaye, baada ya huo mwaka wa 18 nikapataga ujauzito wa mtoto wangu wa pili.
Mm. Mm.
Wa kwanza sikumuumiza, ila wa pili alipata shida.
Mm. Mm.
Kwa nilizaa mtoto akawa ni ngozi yake yani kama haiko vizuri, na mbaya zaidi nikiwa napaka vile vipodozi, si unajua tena, yani huwazi kwamba hapa kuna mtoto unamnyonyesha.
Haiko vizuri. Mm. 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 Yeah. Mm.
Nishaoga kwa sababu mimi nilikuwa napenda sana usafi, yani sipendi kuwa mchafu.
Mm.
Kwa hiyo kitendo cha kwanza tu mimi kuamka asubuhi kitandani, kwa sababu nimeshakaa na mtoto usiku kucha, nahisi kama nanuka maziwa, kwa hiyo sipendi harufu ya maziwa. Kwa hiyo nikiamka tu kitu cha kwanza bafuni. Nikishaoga napaka mikorogo yangu. Upo hapo?
Ndiyo.
Nimemchukua na mtoto wangu akiamka naye, unamtia kwenye maji, unamuogesha.
Yeah. Mm.
Unajua wakati mwingine mtoto unapomtoa kwenye maji anakuwa labda analia.
Mm.
Sasa najikuta yani mimi yale mamikorogo ambayo nimejipaka, bata nguo nimejifunga tu kanga yangu, lakini kumbuka nimeshajipaka kila sehemu. Kwa hiyo nitamchukua yule mtoto akiwa vile vile mtupu, mkono huu si ndio naweka hapa, sawa. Kwa hiyo shingo ya mtoto wangu ilipata shida sana meno haya, kwa sababu unajua wakati mwingine unajikuta unampaka mtoto kipodozi pasipo kujua.
Mm.
Kwa hiyo nilikuwa nampaka kwa sababu mimi nimejipaka naye akawa anavipata.
Kujua ya. Yeah.
Kwa hiyo mtoto aliharibika sehemu ya shingo, aliharibika sehemu ya tumboni, aliharibika sana na sehemu ya mgongoni.
Mm.
Kwa hiyo nimeenda kwa staili hiyo pasipo kujua.
Mm.
Na unapomchukua mtoto unamnyonyesha, tayari kuna kile kipodozi.
Mm.
Kwa hiyo mtoto wangu akawa na shida pia ya fangasi mdomoni, ambazo fangasi bahati mbaya vilimletea kuja kutoka mpaka sehemu ya haja kubwa, haja kubwa.
Yeah. Kwenye mdomo. Mm. Sehemu za yeah. Mm.
Hospitali tukawa tunaenda sana.
Mm.
Mwisho wa siku dokta akaona kwa nini huyu mtoto apone? Hii tatizo litakuwa ni mama yake. Kwa hiyo ndio aliniita, akamuita na mzee wangu.
Kaamua. Mm.
Nilipenda lakini alichokifanya, kwa sababu bila kumuita mzee sidhani kama ningetoka huko, kwa sababu bado mzee angekuwa hajui siri ni nini.
Mm.
Angekuwa anajua tu mtoto labda ana tatizo lingine, lakini sasa wewe kama wewe umeitwa wewe na mke wako, alafu umesikia kwamba mke wako ndo anamharibu mtoto, wewe utafanyaje?
Mm. Ndo chanzo. Lazima nianze kugombana na wewe kwanza, kama kuacha inabidi uache hivyo eh.
Umeona eh? Yeah. Kwa hiyo tulivyorudi nyumbani, mzee kitu cha kwanza alichofanya alichukua yale mavipodozi, kaniambia chagua kimoja, nikamchagua yeye.
Mm. Akata. Mm.
Sasa ndio ilikuwa salama yangu ya mimi kutoka hapo kwenye kupona kwenye hivyo vipodozi, na mtoto wangu dawa ambazo akawa amepewa.
Okay. Mm. Mm.
Bahati nzuri nikaona ule mdomo, yale mafangasi yaliyokuwepo mdomoni hayamsumbui tena, kwa sababu niliachana na vile vipodozi.
Inaisha. Mm.
Lakini sasa katika kuacha vipodozi, we
Ukapitia majanga mengine mengi ya mpaka unakuja kuwa leo hii ni shughuli.
acha kabisa, acha kabisa, acha kabisa.
Sawa, tumefurahi pia kufahamu hilo, lakini kuna mambo mengi ambayo umeyapitia hapa kati na umeeleza siku nyingi hapa hapa kwenye Top Plus TV, kwenye vipindi vyako pia vya Grace na Asili Yangu ambao naamini watu wanayafahamu, ila tumefurahi pia kufahamu wazo ambalo yani kwamba kuumia kwako wewe ndo kumesababisha hii leo Grace Products ikaja ikatokea. Anasema mara nyingi sana unapojaribu kuleta kitu kigeni tofauti na kile ambacho watu wamezoea, huwa kuna changamoto nyingi sana ambazo mtu unakabiliana nazo mpaka watu waje ukielewa kitu ambacho umekileta kipya, huwa ni shughuli nzito sana. Vipi kwa upande wako, kwa miaka hii zaidi ya 10 ambapo umeisimamisha Grace Products Limited na ikawa inaonekana na watu wameiamini kabisa, sasa hivi watu wengi wametoka kwenye vipodozi hivyo vya kemikali wamehamia huku kwenye bidhaa za asili. Watanzania wameielewa vile ambavyo walikuwa wanataka wewe ieleweke?
Kusema kweli namshukuru Mungu ambaye aliweza kunipa maono haya ya kujitoa kwenye ubaya na kujileta kwenye uzuri.
Mm. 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 Mm.
Sasa hivi naona kama Watanzania wengi wameanza kuelewa, japo mwanzo ilikuwa ngumu sana kupokea, ila kilichosaidia mpaka Watanzania leo kupokea hii kiurahisi ni mimi mwenyewe nimekuwa ni shuhuda nambari 1.
Mm. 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 Mm.
Unajua kuna mtu anaweza akatengeneza kipodozi, sawa, akatafuta picha moja nzuri, aidha ya mwanamke au ya mwanaume, alafu akaelezea sifa za kile kipodozi, lakini ukimwangalia yeye mwenyewe kiuhalisia kabisa
Tofauti.
tofauti na kile kipodozi ambacho ndo anakutwa ameshinda mitandaoni, kinafanya hivi, kiko hivi. Sasa mimi kama mimi nafikiri nimekuelezea historia yangu vizuri kabisa.
Yeah.
Kwa hiyo mpaka kutengeneza vipodozi hivi nilitumia changamoto yangu kama fursa kuweza kutengeneza hivi vipodozi. Kwa hiyo niliweza mwenyewe kujitoa kwenye ubaya na kujileta kwenye uzuri.
Kwenye uzuri.
Na ndio maana watu wanaweza kunipokea kiurahisi kwa sababu nimeamua kujilipua. Nilikuwaje mwanzo, nikatumia vipodozi vikanifanya nini, nikaharibika vipi, lakini baada ya kuachana na vile vipodozi nikaanza kutengeneza vipodozi vya kuweza kuikarabati ngozi yangu kwa upya ili irudi kama hivi unavyoiona leo. Na ninaonyesha picha zangu mwenyewe nilikuwaje. Sijui kama studio hapa ameziona anaziweka, watu watakuwa wanaona kama. Kwa hiyo watu wengi wamekuwa wakiniamini kwamba mama, ni kweli tumeona mwanzo ulikuwaje, lakini naamini kwamba nisingejilipua mimi kama mimi, alafu ningesema tu vipodozi vinafanya moja. Vipo vipodozi vinatengenezwa vingi sana vya asili sasa hivi. Kila mtu sasa hivi ameibuka kutengeneza vipodozi, lakini bado anafika kwangu ananiuliza, mama, inakuwaje, mbona sisi hatuuzi? Wewe umewezaje? Umeona? Namuuliza kwanza, nikikuangalia wewe mwenyewe nani yako ilivyo na unachoongelea kwenye kipodozi. Sasa mtu anakipokeaje?
Tofauti.
Wewe mwenyewe hapo ulipo unajikoboa, alafu unasema hichi ni kipodozi cha asili.
Cha asili.
Ukitumia kipodozi hiki utakuwa A B C D. Kwa hiyo mtu akikuangalia wewe mwenyewe kwanza ujiuzi, sio mauzo. Kwa hiyo mtu anahisi bado kwamba huyu dada alafu bado ukikaa kwa watu unawaambia kabisa mi mwenyewe natumia.
Kweli. Anatudanganya.
Sasa hapo ndo watu wanaposhindwaga, hawatakagi kuwa wakweli. Anataka kumfanya mtu kama biashara ya yeye kupata kipato.
Yeah.
No, ni vizuri ongea kitu uhalisia ambapo mtu akikuangalia kinaweza kumshawishi kwamba akiangalia ngozi yake mwenyewe anaona huyu mama anachokiongea anamaanisha.
Ndio.
Kwa maana hiyo nataka kusema kwamba Watanzania wamenielewa sana, na hasa nikiwa nimekaa pale ofisini kutokana na vipindi mbalimbali ambavyo vinaruka kwenye Top TV, lakini pia vinaruka kwenye Channel 10.
Channel 10.
Watu wanajifunza na wababa pia wanaona, na wakiwaangalia wake zao na ninachokiongea mimi wanachukua hatua. Baba mwenyewe anafunga safari, anatoka nyumbani kwake anakuja mpaka ofisini kwangu, anazungumzia the way anavyomuona mke wake anateseka na vile vipodozi ambavyo anavipaka. Kwa hiyo anatamani mke wake awe kama rangi yangu mimi niliyokuwa nayo. Kwa hiyo nampa elimu baba. Baba anachukua vile vipodozi anampelekea mke wake. Na nashukuru Mungu, wale wale wake zao huwa wanakuja kunishukuru kwamba bwana, mimi ilikuwa kuacha kipodozi ilikuwa haiwezekani, lakini mume wangu baada ya kuja juu kama moto wa kifuu amenitoa huko, lakini leo najivunia kuwa na ngozi nzuri kupitia nani? Kupitia baba.
Kupitia we.
Na wengi wanakuwa wanashindwa kutoka kwenye hivyo vipodozi kwa sababu ya yale mazoea ambayo yuko nayo na mume wake. Hata nikikuchukulia wewe leo Freedom, najua bado hujaoa, sawa, lakini umekutana na binti umempenda, na hujui kama yule binti tayari alishaingia kwenye matumizi ya viambato sumu.
Ndio. Kwenye matumizi hayo
Kwa hiyo unamwona binti mzuri, ana mvuto, anavutia, rangi yake nzuri, ukimwangalia hivi mwenyewe unachachaa. Kwa hiyo unamuoa, unamweka ndani. Baadaye sasa, kwa sababu hile matokeo yake huwa hayaji kwa haraka, yanakuja baadaye.
Baadaye.
Sasa baadaye unaanza kuona ndivyo sivyo, rangi mara imekaa hivi, ukianza kumwona mara ameanza kupata stretch mark, yani ngozi mara imeanza kuwa ya mzee, mara sijui katoka machunusi, mara sijui vituko gani, yani unaona unaanza kushangaa we mwenyewe ile hali ya mke wako, yani ngozi ya mke wako ilivyo.
Eh. Mm. Mm. Mm.
Unakuja kushtuka ushachelewa, kumbe mwenziwe ni mweusi, hiyo nguo yako hapo nyeupe. Sijui kama unanielewa.
Eh.
Sasa ndio pale yule binti pamoja na kwamba ameshaanza kuharibika, ameshaanza kuumia.
Mm.
Ndio maana unakuta hata wakina mama wengine, wadada wengine, ukimwangalia usoni ngozi imeungua, amekomaa, ukimwangalia kwenye miguu huko unaweza ukakimbia.
Imeungua. Mm. Mm.
Hawezi kuacha yeye kama yeye, kwa sababu akiacha wewe tayari utakuwa umeshamshtukia kwamba hivi kumbe hapa nilikoseaga njia.
Mm. Mm.
Sijui kama unanielewa nini naongea.
Nakuelewa. Eh.
Kwa hiyo sio kwamba watu wanatamani kuendelea kutumia, kwa sababu anakuta ameshaharibika, lakini yupo tu, vipodozi vimeshadunda, lakini yupo tu, ila hawezi.
Mm.
Lakini kama wewe ukachukizwa na ile hali yake ambayo unaiona na ukamhurumia na ukatamani kwamba unatamani atoke kwenye yale mateso, wewe ukimsaidia yule mama kumtoa kwenye hiyo, hata kama ataharibika, atakuwa vipi, lakini tayari ni mke wako, unajua kwake itakuwa ni rahisi sana.
Mm. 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 Yeah, kabisa.
Lakini yeye kama yeye hawezi, kwa sababu anahofia kwamba hivi Freedom atanionaje,
Mm. Atanionaje? Au baada ya hivi atachukua maamuzi gani?
itakuwaje, ataenda kwa michepuko, itakuwaje?
Mm.
Kwa hiyo ndio hapo wanawake wengi tunapopita kwenye wakati mgumu sana, kwamba mtu ameshaharibika, ngozi imeshaumia, yani yuko, yani umwangalie mara mbili, anaogopa kutoka kwa sababu anaogopa labda nikiacha labda mume wangu.
Mm. Mm.
Na mara nyingi tunafikiriaga kwamba kumbe na wewe kama unapenda, lakini unakuta kwa sababu unampenda yule mwanamke, unatamani kumwambia aache, lakini unaona kama labda utamkwaza au utamuumiza au atajisikia vibaya.
Mm. Mm. Eh. Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo unaona unagugumia tu, unagugumia tu. No. Mimi niombe kwamba ifike sasa wakati unapomuona mke wako ameumia, msaidie.
Eh. Mm. Mm.
Tunahitaji msaada.
Mwambie ukweli.
Naamini hicho, tunahitaji msaada.
Mm.
Ukimwambia ukweli, hata atakapoharibika, yani hatajisikia vibaya, kwa sababu anatambua kwamba mume wangu hichi kitu anakijua na yeye ndio ameniomba nitoke huko ili nisiishie pabaya.
Mm. Mm. Alinikaambia. Mm.
Na ndio maana hata mimi kwangu ilikuwa rahisi, japo mimi mume wangu mpaka ananioa tumekuwa wote katika mazingira, kwa hiyo ananifahamu.
Mm. Mm. Mm.
Ila sijui sasa wakati mwingine huwa mnafungwa ufahamu, mimi sijui.
Mm.
Mpaka najichubua, mimi sijui kama alikuwa sana jua au hajui, mimi sijui. Yaani sitaki kuhusu, ila anasema kwamba baadaye alikuwa ananishangaa, mbona mke wangu anakuwa anabadilika rangi?
Ndio ile wanasema mapenzi upofu.
Mapenzi upofu.
Eh.
Sasa mpaka nafikia mweupe, yani akumbuki tena kama Eliza alikuwa mweusi au alikuwa mweupe. Umeona? Ila kilichonisaidia ndio hicho, baada ya daktari tusaidia kutuita na yeye ndio akachukua hatua hiyo.
Eh. Kuwaita pamoja. Na kuwaeleza.
Kwa hiyo mimi ndio ilikuwa nini? Ilikuwa salama yangu.
Mm. Mm.
Lakini bila hivyo nafikiri leo labda ningekuwa na kansa.
Sawa. Na asante, tukiwa tunaenda ukingoni ukingoni, kuna vitu ambavyo ningependa pia kufahamu kutoka kwako.
Yeah.
We mara nyingi umekuwa ukipokea simu nyingi sana za huduma kwa ajili ya wale watu ambao wamekuwa na matatizo mbalimbali, lakini mara nyingi pia umekuwa ofisini kwako kwa ajili ya kupokea kesi tofauti tofauti za watu ambao wamepata madhara kwa ajili ya kutumia labda aidha kuna wengine ambao wametumia wakaathirika vipodozi vya ambata sumu, lakini kuna wengine wakuta labda ana yale tu matatizo ya kawaida ya mwili yametokea, ila anataka ushauri kwako, anajua bidhaa za Grace zipo, anaweza akafaidika. Hebu tuambie kesi nyingi ambazo umezipata nyingi za aina gani ambazo zinafanana fanana, na katika hilo pia nataka unifahamishe kuna kesi gani yoyote kubwa ambayo ilikushangaza baada ya mtu mteja ambaye alikuja labda, bwana, mimi Dr. Elizabeth Kihili hiki kinanitesa sana.
Kesi zipo nyingi kubwa na ni mbaya.
Mm. Mm. Mm.
Mbaya zaidi. Nafikiri kuna kipindi kimoja kama ulikiona nilifanya na dada mmoja anaitwa Ayanda.
Mm.
Yule dada yeye alianza na vipodozi kama kawaida, zeni akaja akachoma sindano.
Mm. Mm. Sindano. Mm.
Sawa.
Mm.
Na no, alikuja alitumia vipodozi, akameza vidonge, mwisho wa siku akachoma sindano.
Kaja sindano.
Na hakuishia hapo tu kwenye kujichubua, lakini akachoma sindano ya weupe, ya kuongeza weupe pia, lakini na ya kuongeza maungo kuanzia nyuma mpaka kwenye hips.
Maungo.
Na akasema hips moja katika sindano ambazo alichoma za huko nyuma kwanza, alichoma ya kwanza, ya pili ikawa ndio sijui ya kumalizia, anasema hakwenda. Kwa hiyo moja likawa kubwa, moja likawa no, likawa dogo, yani limekuwa lakini yani hata ukiangalia anasema ehe, hajafika saizi ya ile nyingine.
Kubwa, moja ikawa liko kawaida. Haijafika saizi ya ile nyingine.
Na nilimuuliza sababu kwa nini ukufanya hivyo. Akasema baada ya kuona sasa, baada ya kurudi sasa ile wiki nyingine ile kuna mwenzie akaanza kama kuboronyoka. Sasa akajikuta tayari alishachoma, hana namna.
Chele alishacho.
Kwa hiyo akaona kuliko ili nalo likue, acha tu hivyo hivyo lilivyokaa. Lakini baadaye anasema akaanza kuharibika pia, yale maatama mengine sijui yakawakawaje, hips sijui zikawakawaje. Ila kibaya zaidi vile vipodozi ambavyo alikuwa anavipaka pia, anasema alikuwa anakaa mpaka anapanua miguu, anataka kupaka mpaka yani mpaka hizo zionekane nazo nani moja, kwa sababu anasema kama zilikuwa zinagoma, lakini akataka zifanane kiwe kitu kimoja, ili hata anapokutana na rafiki yake asimstukie kwamba labda huyu anatumia, kwa nini sehemu hizi haziko hivi, sehemu hizi haziko hivi.
Sehemu za siri.
Sasa mbaya zaidi ndio yeye anasema akapata shida kubwa, kukimbizwa hospitali, aliumwa tumbo la ajabu. Kumbe vile viambato ambavyo vipo kwenye vile vipodozi, vipo viambato ambavyo sio viambato salama, ambavyo ndio tunaita viambato sumu, vikaenda vikaua yai, ikabidi afanyiwe operation, ikafa yai moja.
Viambata sumu. Operation.
Hiyo kesi kwangu naweza kuiita ni kubwa sana, kwa sababu yule dada anasema alilia na mpaka leo anajutia katika maisha yake na hatamani tena kitu kinaitwa viambato sumu.
Kubwa.
Lakini zipo pia kesi nyingine nyingi tu, hata nyingine nimeipata jana. Kuna mama mmoja alinipigia akiwa hapo kwa mkuu wa mkoa hapo Kibaha hapo, sitamtaja jina, lakini alitamani, anasema na marafiki zake, akiwaangalia hivi anasikia kulia, akasema nao nitawaleta kwako. Kwa hiyo simu zimekuwa nyingi tu. Juzi pia nilikuwa kwenye sherehe moja hapo karibu na nyumbani kwangu. Yule mwenye sherehe, mimi mara nyingi nikiwa kwenye sherehe zawadi huwa napenda sana kumpa bibi harusi na bwana harusi vipodozi.
Bidhaa za Grace.
Yeah. Ndio zawadi kubwa. Sasa nikanunua ya mwingine nikamzawadia, wakati mimi ninazo tayari zawadi ambazo nazitengeneza kwa mkono wangu, kiasi ambacho hata akitumia akipaka, yani ananikumbuka kwamba na kuanzia pale hawezi kufikiria swala za kuwaza bidhaa zingine.
Anakukumbuka siku zote bwana. Bidhaa nyingine.
Akailinda ndoa yake na maisha akawa, akitoka nje amependa yeye. Kwa hiyo yule mama aliinuka akasema, jamani, nampenda sana Grace, namkubali Grace, mimi mwenyewe ukiniangalia ngozi yangu ameipendezesha kupitia vipodozi vyake, na leo kampa mtoto. Kwa hiyo wote mlioko hapa, hiyo ilikuwa ni kitchen party. Natamani sana, mnamuonaje Dr. Grace? Mnaionaje ngozi yake? Watu wengi wanashinda kuniita Dr.Elizabeth, na mimi najikuta najiita Dr. Grace au Mama Zoa Zoa.
Au mama zoa zoa.
Kwa kweli kesho yake nilipata simu nyingi sana, kila mmoja anatamani, anasema dokta, nikikuangalia ngozi yako natamani kuwa kama wewe. Kwa hiyo watu, oh, tumeona vipindi vyako leo, tumekuona live, tunaomba tuje tuzungumze na wewe. Kwa hiyo nafurahia kuona kwamba watu hii elimu, yes.
Wamekuwa na mwamko chanya.
Kwa hiyo hizi harakati zangu ninazozipiga nafikiri ni nzuri sana, zinaleta faida kwa jamii na ninaamini kwamba itawezekana sasa hivi endapo kila mmoja atatumia vipodozi hivi ambavyo vimetengenezwa na Grace vilivyoweza kunitoa mimi kwenye ubaya na kunileta kwenye uzuri, watu wakaepuka kansa, sababu kansa zimekuwa nyingi sasa hivi. Figo, matatizo ya figo yamekuwa mengi. Hii ni sijui limefanya nini, imekuwa mengi. Sijui ma UTI imekuwa mengi. Na yote hii ni kwa sababu inaleteleza sisi tunaua wenyewe wale askari salama wanaolinda ngozi zetu zisiweze kupatwa na shida, zisiweze kuota vitu vya ajabu kutoka kwenye mwili wetu.
Wanaolinda.
Mi naamini watu kama wataendelea kunielewa na kuniamini, tutakuwa tumekomboa kwa Watanzania.
Okay.
Yeah.
Asante. Ni Dr. Elizabeth Kilili, mkurugenzi mtendaji wa Grace Products Limited. Tuko naye hapa Jumatano ya kwanza hii ya leo kwenye Top Morning Power, lakini Jumatano zingine pia zinazofuatia tutakuwepo naye. Leo tukiwa tumeanza na haya machache, umefahamu machache sana kutoka kwake, tukiwa tumeanza na hayo, lakini nafikiri kuanzia Jumatano ijayo sasa utaanza kupata yale madarasa kamili yanayohusiana na utunzaji wa ngozi, kama unataka kuwa mrembo au mtanashati zaidi kwa kutumia bidhaa za asili, tutakuwepo naye hapa tukiendelea kuzungumzia hayo. Naamini kuna mambo mengi sana ambayo yanakusumbua ya kuhusiana na magonjwa ya ngozi. Kwa hiyo yeye pia atakuwa mwarobaini mzuri sana wa kushauri kitu gani cha kutumia kutoka bidhaa za Grace. Mimi ni kushukuru sana Dr. Grace, Dr. Elizabeth Kilili, Mama Zoazoa kuwa nami leo kwenye Top Morning Power. Nafikiri Jumatano tutakuwa tuna mambo mazuri sana. Leo ilikuwa ni mwanzo tu.
Nami ni kushukuru sana kwa maswali ulioniuliza. Ni maswali konki na ninaamini ni watu walikuwa wanatafuta kujua inakuwaje, lakini waendelee kuniamini na kila Jumatano wajitahidi kuwa wanatazama kipindi hiki cha Morning Power. Watajifunza mengi na kujua mengi zaidi na kuangalia ni namna gani tunaweza tukaokoa vizazi vyetu ambavyo vinakuja nyuma. Sababu wiki nafikiri Jumatano ijayo nitajikita zaidi kwenye swala la watoto.
Okay.
Ya maana nina kesi nyingi sana za watoto ambao tumewaumiza sisi wa mama kupitia hivi vipodozi ambavyo tunatumia tukiamini kwamba ni urembo kwetu, lakini inakuwa ni hasara sana kwa watoto.
Watoto.
Yeah.
Sawa. Kwa hiyo Jumatano ijayo, wazazi, ndugu, jamaa na marafiki, mtu yoyote yule ambaye kwa hivi sasa pia anaweza kawa na familia, lakini pia unaweza kawa baadaye una plani kuwa na familia, ni muhimu sana usikose Jumatano ambapo tutakuwa na Dr. Elizabeth Kilili tukuzungumziana kuhusiana na issue tu za watoto, namna gani ya kuendelea kuwalinda ngozi zao kutumia bidhaa za asili kutoka Grace Products Limited. Mimi nitoe shukrani sana kwako wewe ambaye umetufuatilia kwa dakika hizi 30 kwa kuwa nawe katika kipindi hiki cha Top Morning Power. Tunakwenda mapumziko, tukirejea hapa baadaye ni Mzuka Viwanjani, habari za michezo na burudani. Mimi naitwa Freedom Dickson Leyoko, endelea kutazama Top Plus TV.
Zoazoa.